Dulla Makabila ameamua kumwomba msamaha Majay Majizzo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha EFM na TVE. Hii ni baada ya miezi michache iliyopita Dulla Makabila kumchana Majizzo kwamba watu wake walimfanyia figisu kwenye moja ya show ambayo ilifanyika pale Kawe, na ilikuwa ni kwa sababu tu ya malipo, alitaka kulipwa malipo kidogo, sio kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Wale baada ya kuona hawawezi kumfanyia hizo janja janja Dulla Makabila, wakamfanyia hizo figisu asipande kwenye stage, asitumbuize kabisa. Sasa Dulla akaja kuandika vitu vingi na akampiga mkwara Majizzo akisema kwamba kuanzia leo sitaki hata kuongea na wewe, yani tusijuane kabisa na usinishirikishe kwenye mambo yako. Hii ni miezi michache tu imepita. Leo hii Dulla Makabila amekuja kumwangukia Majizzo akimuomba msamaha. Ameposti picha za Majizzo hapa kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, Majizzo babangu, leo nimewaza kiupana, nimegundua nimekukosea sana. Maneno niliyoandika mtandaoni miezi kadhaa nyuma kuhusiana na wewe yalileta tafsiri ya utovu wa nidhamu kwako na kwa taasisi nzima na wafanyakazi kwa ujumla. Kiukweli najiona mkosefu sana tena sana, hasa kwako, mtu ambaye uliona kipaji changu na ukanitoa nyumbani kwetu kutoka kwenye kulala chumba kimoja na dada zangu na kunipangia nyumba na kunifanyia promo usiku na mchana mpaka Mungu alipojalia nikawa star kwenye huu ulimwengu. Tena ulijitolea kunisaidia bila mkataba wala kutaka maslahi yoyote kutoka kwangu. Kiukweli nimekosea sana, naomba unisamehe mzee wangu. Mimi ni mtoto wako na sidhani kama ni ujinga kwa mtoto kumwangukia baba yake anapokosea, maana naamini makosa tumeumbiwa binadamu na kukosea ndio kujifunza. Mzee wangu, naomba unisamehe sana. Busara zako na maarifa yako bado vinahitajika sana kwenye safari yangu, na najua pamoja na kukosea kote na kukoseaga hujawahi kufurahia anguko langu. Ndio maana kipo kipindi nilikuwa nadhani kwa vile hatupo sawa basi utakuwa na chuki na mimi, kumbe hata show nilizokuwa nafanya wewe ndio ulikuwa unapitisha jina langu bila mimi kujua, na hata wewe wala haukutaka nijue. Mzee, naomba unisamehe sana. Wewe ndio babangu na wewe ndio mlezi wangu, na sio tu wewe, hata ndugu zangu wote niliwakosea, naomba mnisamehe. Amemtaga hapa Samuel Love, mtangazaji wa EFM, naomba unisamehe. Meneja Kandoro, naomba unisamehe. Asha Mangazi, Ashamanga, naomba unisamehe. Big Daddy Dizo, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Sebo, naomba unisamehe Hamibi, naomba unisamehe sana na wafanyakazi wote wa EFM na mashabiki zangu ambao hamkupendezwa na kilichotokea, naomba mnisamehe pia. Na waahidi kuwa swala kama hili halitajirudia tena kwenye maisha yangu ya mziki. Nyumbani ni sehemu yoyote ambayo ukiwepo unapata furaha na amani. Call me King of Singeli, call me Toto la Mama. Comments zaidi ya 1013. Mastaa wengi sana wamekuja kumkejeli, wengine ndio hivyo wakimwambia amefanya jambo la kiungwana. Unafahamu Dulla na watu wengi sana. Nimeona Dr. Kumbuka ameandika, mtoto mnafiki sana, ndio maana hujawahi kupata mwili nyauba wewe. Bado uje na magoti kutoka kwako Zimbili mpaka EFM, mbwa wa sabasaba wewe. Du, sawa. Haskana ameandika, siku nyingine ukitaka kukasirika tu kumbuka maneno haya, tajiri hanuniwi, tajiri hanuniwi, rudia mara moja na mbili. Billnass ameandika, sisi wenyewe mabosi, busara ni kutambua unapoteleza. Juma Lokole kaandika, unavutaga ugoro ukiwa unaandika. Beka Flavour kaandika, vipi kuhusu wale wenzio uliowaponza wakafuata akili zako mkaungana kumsema vibaya bosi, itabidi na wao waombe msamaha kama wewe mmoja wao, moja kwa moja kwa kuandika barua ndefu kama ulivyoandika wewe, si ndio? Au kuanzia leo na kubatiza jina jipya Dulla Kiponza. Sema Dulla unakuaga na akili za ajabu na uwezagi kufikiria mara mbili kabla ya kutenda. Dunia hii kukosewa haujaanza wewe, wengi hukosewa wakati mwingine. Kufunga mdomo wako na kukaa kimya ni bora kuliko kuropoka ropoka. Na mimi mabosi, naamini mabosi wamekusamehe. Eliudi ameandika umekuwa sasa. Mwijaku ameandika safi mdogo wangu, safi. Mashabiki na mastaa wengine, Doku Mwembe pia amepita hapa amecheka tu. Hashim Ibwe ameandika, kwani Abdalla unavuta za wapi? Au wanakurogaga Dulla, maskini ya Mungu we. Kwa hiyo ndio hivyo, hali iko hivyo. Mastaa wengi sana wamepita. Meja Kunta naye kaja hapa ameandika, ila mwanetu una haha sana, ikiwa una shida unajikweza sana. God bless you, next time usiwatukane watu unaohisi wanakupa kula. So comments ni nyingi sana hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, Dulla Makabila ameamua kumuomba msamaha Majizzo Majay ambaye alimtengeneza, alimlea, akamsimamia, akamfanya kuwa star bila kupata malipo yoyote, yani bila kumsainisha mkataba wowote ule. Dulla ulimwengu wa muziki wa Singeli ukamfahamu. Majay Yeye amekuwa ni mtu ambaye ameipigania Singeli mpaka kuipeleka kwenye media na watu wengine wakaanza kuicheza kwenye vituo vyao. EFM ndio kituo cha kwanza. So kwa maneno ambayo aliandika kipindi kile Dulla, usingeweza kudhani kama mtu ambaye alisaidiwa hivi angeweza kuandika aliyoyaandika, lakini ndio hivyo, ameomba msamaha hapa na nadhani pengine Majizzo ataweza kumsamehe na maisha mengine yataendelea. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get